Kutoka wapi? Ndio sasa usisalimie. Kachukua kile kidogo kule kisimani. Nimekiacha huko. Nishakijaza pia.
Mke wangu, onaje haya maisha ya wanaokaa mjini na sisi ambao tuko kijijini kidogo, ambao tumebarikiwa na mambo yetu kidogo kidogo na Mungu akatuajalia?
Haya ya kijijini ni mazuri. Kama una akili mjini unaweza ukaishi maisha mabaya sawa na kijijini, lakini sisi tupo kijijini, lakini maisha yetu ni mazuri.
Ndiyo, kwa sababu wengi wanaokwenda kule mjini wanakwenda na malengo mengine mazuri, wengine mabaya. Ila tushukuru Mungu, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu tunavyo, tushabarikiwa na vile tulivyo navyo. Kama unavyoona mjengo, hata tukiingia mgeni pia naona make fulani bana pazuri, mke wangu.
Kwani mume wangu leo umefikiria nini?
Ndio, hilo ni jambo zuri sana, lakini
Pole mume wangu, pole pole. Sabrina! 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 Mlete babako maji. Pole mama, pole. Pole.
Wanawake kidogo.
Pole.
Asante mke wangu.
Mume wangu, mbona unamwangalia hivyo mtoto?
Si kwa ubaya mke wangu. Kwanza namshukuru amekuletea maji, si vizuri? Namshukuru. Si kwa ubaya mke wangu, ila kuna neno moja tu ambalo linanitatiza mimi mke wangu.
Neno gani?
Ni kweli tu kila kitu tushabarikiwa, tumebarikiwa, tumejaliwa na watoto wetu wawili. Ila kuna kitu kinanikera na siku zinazidi kuenda. Unavyo kuna ukilala kukicha siku za pungua. Mzee nao ndio huu tulionao.
Kweli.
Ila mbona hatuna mjukuu? Wenzangu akitembea mabarabarani kwenye mgahawa ameshika kajukuu kake, ila mimi sina. Sasa binti yangu kumtazama hivi kimtazamo, ashakuwa tayari huyu. Awe na wake, awe na kwake, aanze maisha yake, na sisi tupate hata kamjukuu bana, hata nikitoka mahali na mimi nimeshikilia kamjukuu kangu. Unaje baraka kama hizo?
Ni kweli mume wangu, lakini ni bora kwanza tumuulize mwenyewe tuone atatujibuje.
Tumuulize mwenyewe?
Ndio.
Tumuulize mwenyewe kivipi? Sisi ndio wazazi wake. Sisi ndio tuliomzaa. Hatuwezi tukamuuliza. Tutamuuliza nini sasa?
Lakini mume wangu, maisha ya siku hizi mtu achaguliwi mtu wa kuishi naye. Ni bora tumuulize kwanza.
Naona sasa ushaanza kunipanda kichwani mke wangu eh? Mke wangu naona ushaanza kunipanda kichwani. Juzi palikuja mvulana hapa nikakuonyesha. Wewe sijui simtaki. Leo nakwambia haya, unaanza sijui achague nini? Yeye ndio akutuchagulia ama sisi tumchagulie?
La sio hivyo mume wangu.
Ni nini?
Lakini mi naona bado ni mapema kwa binti yetu kuolewa.
Mapema?
Ndio.
Sasa nasema hivi. Mimi kama baba mwenye nyumba naenda zangu mkahawani. Kaa na binti yako. Uongee naye. Nikitoka huko nipate majibu.
Mama. Mama.
Mama mwanangu.
Mbona baba atoka na hasira na wewe una huzuni, kuna nini? Mshoti bwana nini?
Mwanangu, kwani ushamaliza kuosha vyombo?
Nishamaliza pia nishavipeleka ndani.
Basi sawa. Nenda kachukue mkoba uje uchukue pesa ukanunue vitu vya kupika jioni.
Na hakika kuna shida.
Hamna kitu mwanangu.
Haya. Changa chukua.
Jomba. Jomba, jomba.
Oye nani, mbona unagonga kwa mlango sasa hivi?
Mimi hapa jomba. Salamu alaykum jomba.
Ah, waalaikum salaam mjomba, vipi hali?
Nzuri sana, nzuri sana.
Vipi utokako kwema?
Kwema kabisa.
Nyumbani wazima?
Wazima kabisa, sija papako jomba.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Naam, naona watutembelea bila taarifa.
Ah jomba, si unajua tena mishemishe za mjini. Ndio maana inatufanya mpaka sasa inakuwa hatuonani jomba.
Kwa hiyo lakini salama utokako.
Salama kabisa.
Karibu ndani, karibu ndani, karibu ndani mjomba.
Asante asante jomba.
Ah, karibu kae hapa mjomba wangu. Naona leo imekuwa baraka, kaa hapo, kaa hapo. Mjomba. Ah.
Haina haja jomba.
Weka hapo hiyo.
Sawa.
Mjomba kwema utokako lakini?
Kwema kabisa jomba.
Wote umewacha wazima.
Ni wazima kabisa.
Na mbona umeingia bila kunitaarifu mjomba?
Ah jomba, nimefanya kama surprise hivi. Si unajua tena mishemishe za mjini. Ndio inafanya mpaka sisi imekuwa hatuonani.
Si lakini mjomba, simu ziko, ungeniambia ah, mjomba leo naweza ingia huko, jiandae andae vitu kama hivyo.
Nilikuwa nakupigia hata upatikane, sijui namba yako ni ipi vile. Ah. Sasa
Usiniambie na mjomba namba yangu ulifuta.
sijafuta, labda umebadilisha namba jomba.
Oh, kweli kweli nilibadilisha, nimekumbuka nilibadilisha.
Umeona?
Nitakupatia baadaye lakini nilibadilisha.
Sasa jomba, nimekuja na habari njema kabisa.
Habari gani?
Nimekaa nikaona kadri miaka ambavyo anaenda na mimi umri wangu ndivyo ambavyo unapotea.
Ah. Kweli kabisa.
Sasa nikafikiria, nikaona wewe mjomba wangu, lakini vile vile nataka uwe mshenga wangu jomba.
Mjomba, sina mimi unataka kuoa mjomba?
Ndio hiyo jomba, mimi nataka kuoa
Ah, jambo la heri hilo mjomba.
kabisa jomba.
Umefanya uamuzi sahihi na wakati sahihi, maanake naona bado ulikuwa unkuwa watu kwa ujanani tena, nashangaa huyu mjomba wangu mbona halete habari nzuri nzuri.
Alikuwa ni mihangaiko tu ya kule mjini. Si unajua tena mjini kule kuoa sio vile ambavyo unajua.
Alafu mjomba, pengine nikuulize. Wewe unataka mimi niwe mshenga wako, sio?
Ndio.
Na pengine wataka kunituma wapi?
Nataka kukutuma hapa hapa kijijini kwa sababu nilisikia taarifa za hapa kijijini pana watoto wazuri na wenye tabia nzuri.
Ah.
Sasa nikaona nikutumie hapa hapa kijijini. Wewe mjomba wangu.
Usiniambie sifa za kijijini, kijiji hiki tayari ushazipata huko.
Sifa za hapa kijijini mimi nilizipata kitambo sana. Sasa nikakaa nikafikiria, kule niko na mjomba wangu. Nikasema wacha nikamtext mjomba wangu. Na ndio leo hivi nimefika.
Alafu nikuulize swali jingine. Huyo msichana ushaonana naye hapa kijijini ama ni vipi?
Jomba, mimi sijamuona, ndio nikakwambia wewe utakuwa mshenga wangu. Yaani wewe uende ukanitafutie sasa huyo mchumba.
Ah. Kwa hiyo hujaonana naye.
Sijaonana naye, sijafanya lolote.
Kwa hiyo wanituma mimi nikutafutie binti mwenye maadili.
Na mwenye na mzuri, sio mwenye maadili.
Umefika mjomba? Kwa hilo umefika.
Nimefika. Sawa mjomba.
Kwanza chukua namba yangu, maana wasema huna namba yangu. Chukua.
Wenyewe. Wenyewe.
Hey.
Uko hapa lakini nafikiri.
Habari mtoto mzuri.
Poa.
Kwani wewe? Mbona ulikuwa umepotea hivi?
Mimi mbona shangaa? Mamangu tu mwenyewe napenda kuja mwenyewe dukani, ndo maana mimi nakaa tu nyumbani mambo ya kuosha vyombo tena ile.
Hapa nilikuwa nashangaa Bi Martha yuaja dukani hapa eh, nashangaa mtoto mzuri anaenda wapi?
Haya, mpungie mchele nusu, Unga sima nusu, cube mbili, ndizi na mabenda.
Usema?
Unga sima nusu, mchele nusu, cube mbili na ndizi mbili na mabenda.
Ehe. Ehe. Hivyo tu.
Ni vyatosha tu kwa leo.
Naharakisha kwa ajili yako mtoto mzuri.
Sawa. Aya.
Umechukua?
Ah, mimi nishachukua, naona vingamendeka kwa heli.
Ah, sawa. Kidogo? Eh? Kidogo kidogo.
Ama kuna kitu nimesahau.
Ah, hamna kitu ulichosahau.
Kuna nini?
Hebu zuia hapa kwanza.
Sasa 500.
Eh, ni 500, zuia hapa kwanza.
Sina mimi nimekuwa 500 naona.
Kwanza zuia, zuia, zuia. Tafadhali zuia. Ni 500 kweli lakini zuia.
Sasa
Eh. Ah, unaweza enda sasa.
ndo ya nini?
Eh?
Ya nini?
Nimekupa tu kama customer wangu, haina shida.
Ya kutia hasara hapa kwenye duka lako. Sitaki sana.
Ah ah, si hasara, haina shida. Chukua tu. Roho safi yani.
Maana mageni haya.
Ah ah, utazoea, chukua tu. Kwa nimekupa tu kama customer wangu kila siku, haina shida.
Lakini haya. Kama ndio hivyo mmeamua.
Karibu.
Lakini jomba fanya hivyo.
Mjomba umefika, kwa hilo sio hofu.
Manake si unajua si Wapemba tena. Miaka 17 mtu amechukua mke, lakini mimi niko na miaka 27 tena sasa hivi. Hata jeshi qualify tena jomba.
Hilo ni kweli lakini hujachelewa, lakini hujachelewa.
Sijachelewa.
Hii hapa hii iandike huko.
Okay, sawa.
Maana mimi sijui hata kuitaja, siwajua mimi sikupitia hata porridge.
Naiona hiyo.
Hiyo hapo iandike. Usisahau, usikosee, maana ukikosea utanipata. Ukipata mtu mwingine
Siwezi kukosea jomba. Hilo ninaandika kwa makini kabisa.
Ume nini?
Eh, nimeflash.
Oh, ndio hii ambayo imeingia yako.
Ndio hiyo.
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo mjomba, mimi nakutoa hofu.
Mm.
Kwa hilo nakutoa hofu.
Okay, sawa, kama hebu ngoja kidogo.
Sipigi kabisa hiyo.
Ngoja kidogo nikupatie tabaruku kidogo. Unasikia raha duniani manake.
Ndo wale Waswahili wasema mgeni njoo mwenyeji apone bwana.
Chukua hiyo.
Angalia sasa.
Chukua chai yako hiyo.
Nafikiri leo hii
Na hilo hapa pia utanipigia, shika pesa credit utanipigia.
mjomba, shukrani bwana, Mungu akujazie.
Okay, sawa jomba.
Kila laheri bwana.
Haina shida.
Mwenye hela nyingi, keti ongea sana, kaa hapo kama hizo.
Nataka uiambue. Hizo. Vipi mwanangu?
Nakukubali mwanangu.
Pole. Pako na fundi leo hapa.
Full vibe.
Full vibe vipi?
Hapa leo kuna
Ah, mbona huyu kama mgeni pako na fundi hapa?
Mwache tumuonyeshe.
Ah, bwana fundi huyo.
Mwache tumuonyeshe fundi.
Sawa, mimi niko na mtuko.
Mwenyewe msanii.
Eh, msanii.
Jamaa ukiendelea hivyo hivyo Diamond atakuchukua lazima.
Nakubali, wewe ndo mwanangu nakubali kabisa.
Huyu namkatia mauno huyu.
Nataka nishindane na Diamond.
Ah, hauna bahati wewe.
Huyu ni kati ya mauno. Laana ile, twende nalo.
Nishalianza mimi, wajua ushalianza, nishalianza mimi.
Sawa, twende nalo, twende nalo.
Twende.
Sawa.
Sukuma kitu hiyo.
Twende. Nasukuma kitu mimi.
Twende baba la baba.
Ah, twende.
Wewe mwenyewe wa wapi wewe? Unaona mgeni tu.
Oh, mimi wa kitu hiyo.
Tie ngoma wewe. Ah.
Wewe. Eh, nalipiza. Eh, twende.
Walipiza wewe.
Vipi bladi?
Twende. Mimi niko huku tayari.
Twende, twende.
Mbona kana kwamba ule bao yani
Niko huku.
Ah, twende nalo.
analijua ile kweli yani.
Twende nalo.
Imeisha vidude.
Ah, lete kahawa.
Imebaki kahawa tu hapa.
Hapa.
Nitaondoka na ushindi leo hii.
Haya. Wewe nipatie nani hapa?
Nipatie mzee.
Twende nalo.
Patie fundi.
Apate bingwa. Kwani
Patie fundi.
Vimeisha vidude.
hujui bingwa wetu?
Hayo ni maneno ya mkosaji, siku zote lazima useme
Huyo ndiye bingwa mtaa.
Twende nalo. Acha tuangalie mchezo.
Ah, twende.
unga ili bao. Hii simu yako ichukua.
Ah, na simu pia umeachiwa.
Ah, oe,
Chukua.
Simu pia umewekewa wewe.
Subiri kwanza, wewe amenibana sana huyu.
Wafikiria nini au nitishe gazeti?
Acha. Twende, twende, twende.
Labda uitishe gazeti ndipo.
Aya, aya. Aya, aya.
Aya.
Ah. Nimemaliza tayari.
Ah, tayari. Hili limeisha bwana. Sasa ni huyu ndio mkono mwita fundi huyu.
Ama labda arudishe, labda atakurudisha.
Nimemaliza tayari.
Au nikupatie vijiko.
Umeniibia mzee,
Ah,
Nimekuwa hamna hapa, hakuna
Ah, sikia sikia.
umeniibia.
kuibiwa.
Hapa ni kijiweni, huwezi kuibiwa. Watu
Achana,
Ah.
wote kwa hiyo mageni wote.
achana naye, huyu anyezi.
Pisha pisha, oa oa.
Afadhali kwani
Kama kwa vile ni kwenu jamani, ndio mnaona
kidogo. Kwani
Afadhali tuna matraining wenyewe.
afadhali mnicheze poka.
Ah, mazee hili bao uliwezi mazee.
kwani nato hapo wapi?
Mazee hauwezi mazee.
Hajafika.
Ha?
Wacha mimi nimpinge huyu kijana.
Hajafika, hajafika.
Nauliza hivi, kwani yule kijana Nato ako wapi yule?
Eh.
Vijana nato hajafika.
Leo hajafika kijiweni.
Hajafika.
Afadhali yule akiwa hapa kidogo na babaisha babaisha, yule ndio kidogo anaweza.
Ndio, nashangaa amekuja huyo
Toka jana.
Kijana anacheza vipi sana?
na mori na mori wake
Ah, hebu nenda zangu bwana.
Karibu fundi.
anajifanya
Ah, hamna lolote hapa.
Karibu, karibu.
Hebu tuende nalo.
Bwana Mambwa.
Ndio hivyo bwana.
Kumbe ni wewe bwana.
Ndio hivyo. Mzima?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Sijui wewe tu na nyumbani.
Mimi mzima bwana, shwari kabisa, nyumbani kwema huko.
Naona umetembelea ghafla.
Ndio. Si nimekuja kuangalia rafiki yangu kule kwenye bao sijakuona.
Ah, kumbe umetamani nikufundishe fundishe kidogo.
Ndio hivyo, wewe si unajua ni mwalimu wangu.
Karibu tukae basi, karibu tukae. Karibu, karibu, karibu.
Okay, sawa sawa sawa. Sawa. Ndio bwana.
Nafikiri umefanya vizuri kunifikia.
Kwa nini tena?
Maanake mguu huu si umeniona nilikuwa nafunga mlango?
Ndio.
Nilikuwa naja kwako.
Waja kwangu?
Kwako kabisa, tena nyumbani, sio nilikuwa nipitie maskani kwanza uniangalie maskani. Kwako.
Haya nalipi kaka?
Nafikiri umekutana na kijana njiani.
Kijana?
Amevaa koti la kala yelo yelo hivi.
Ah, huyu kijana akutana naye na kofia nyekundu huyu?
Allah, huyo huyo kabisa.
Hapa hapa.
Ndiye huyo unaona. Mnene mnene hivi.
Mbona si ni mgeni huyu?
Na huyu ni mgeni, ni mjomba wangu yule.
Mjomba?
Mjomba wangu kabisa yule.
Aishi wapi yule kijana? Mbona mimi simjui maana sijamuona hapa kijijini mimi.
Yule ni mgeni yuko town huko. Yafanya fanya pika pika zake pale town.
Aishi mjini.
Lakini tuachane nayo kwanza.
Aishi mjini. Oh, sawa.
Sasa umeona yule kijana?
Ndio.
Amekuja akanieleza kwamba, si unajua mimi ni mjomba wake.
Aha.
Akanieleza kwamba, mjomba, amenilalamikia vya kutosha. Mjomba, mimi nataka sijui uwe mshenga wangu, sijui mjomba, nataka unitafutie mke hapa kijijini. Ushaona?
Naona nasikia vizuri.
Lakini mimi nikafikiria kabla sijaingia mjini hapa kijijini kupita pita pisha pisha zangu, kakumbuka kuko na mzee Mwamba ako na binti. Ama ushamwozesha?
Ah, yupo bwana. Binti yupo kwanza. Bwana, umenikumbusha. Hilo jambo hilo ndio limenitoa nyumbani na mimi kuja hapa kwako. Kwa hivyo umefanya jambo la maana sana.
Kivipi? Maana mimi nimesema kimoyomoyo, nasema siwezi kumwacha kijana mzee Mambwa. Mzee Mambwa nimesema siwezi kumwacha kabisa. Maana ni mzee wangu ambavuni, siwezi ishi bila yeye, maana ndiye ambaye amenitoa hapa kijijini.
Bwana, nikwambie, yule binti yangu mimi nimemwangalia hata mimi mwenyewe. Tayari keshakuwa binti wa kuwa olewe yule. Sasa hapo, lakini mimi nina swali.
Mbona lakini tena mzee?
Yule kijana kumwangalia hivi na vijana wa mjini bwana. Yule kijana sijamuelewa vizuri. Wewe unamuelewa vizuri yule kijana? Hata nitasia binti yangu. Maanake vijana siku hizi bwana.
Kwanza kitu cha kwanza ngoja nikwambie kuhusu yule kijana, kiupande wa ziki la nazi yuko vizuri. Kiupande wa ziki la nazi.
Wacha we. Wacha we.
Na alafu kuhusu yule kijana, kuhusu upande wake wa mfuko, siwezi kuahidi, lakini asimalizie.
350.
Sasa kaka, nakupatia 500.
Sasa. Usijali, mimi nimeiva ndugu yangu, ni kazi nimebobea kwenye kazi.
Hey, babu huyu. Zai. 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 We Zai. Jikukute. Yaani leo tumesifiwa shoga yangu yule. Makubwa. Yatashinda.
Mimi nitafika kama mshenga nitoe barua.
Sawa bwana rafiki yangu, mimi nimekusikiliza, lakini nakwambia neno moja. Binti yangu. Binti yangu. Mara ngapi?
Hiyo ya tatu, hiyo ya tatu.
Bwana, sitaki aende mahali akapate shida. Na kuamini rafiki yangu. Na kwanza hivyo hivyo pia umekuja na jambo la maana lenye msingi zaidi kuhusu ule binti. Kashafika wakati wake apate wake na jeshi kwake. Hata hivyo sawa, mimi acha nirudi nyumbani bwana, nikalishughulikie.
Alhamdulillah.
Nashukuru bwana.
Kama kwako nimetoboa.
Alhamdulillah.
Mimi bwana pia nashukuru bwana.
Kijana shapata mke.
Tuombe Mungu bwana. Tuombe Mungu mambo yawe mazuri.
Sawa basi, mimi nafikiri kijana shapata mke. Karibu, sikusindikize mzee.
Ashapata mke. Ah bwana, haya bwana. Lakini kesho njoo kwenye baa bwana.
Poa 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 poa.
Nataka nikufunge pia leo.
Hamna shida.
Tapika mtoto kwanza. Chambo mchele mwanzo maana wewe mzee moto. Nini? Risiti au? Mshaka gani?
Najua utashangaa sana utakapoiona barua hii, lakini usishtuke, ni kwa sababu ya upendo uliotanda moyoni mwangu. Kiukweli Sabrina, jina lako ndilo lililoshtua mizizi ya hisia zangu, na sura yako mashallah ni kama kamera ya iPhone. Unaponiangalia tu utamani kushoot movie ya upendo mimi na wewe, kwa jinsi ninavyokupenda.
Kachukuteo mwanzo.
Sabrina, Sabrina,